Tatu tarehe 20 mwezi wa tatu mwaka 2023 ni saa 5 usiku hii. Samahat Mufti al-Jumhuria Sheikh Abu Bakr Zubair ibn Ali ibn Mbwana leo ametoa nasaha nzito kwa Waislamu na viongozi wa Kiislamu nchini Tanzania. Katika kuelekea mfungo wa Ramadhani, Samaha Mufti al-Jumhuria ametoa nasaha hizo na maelekezo wakati akizungumza na Waislamu kwenye kongamano lililoandaliwa na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania mkoa wa Dar es Salaam lililofanyika katika ukumbi wa Karimjee katikati ya jiji la Dar es Salaam. Mheshimiwa Mufti amesema Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, viongozi wote pamoja na viongozi wa taasisi za Kiislamu chini yake wamefanya juhudi kubwa kuwaunganisha Waislamu kote nchini ambao sasa wanakaa pamoja chini ya mwamvuli wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA.
Walillahi alhamdu, sasa hivi tunakwenda vizuri. Huko nyuma BAKWATA ilifasirika kwa tafsiri nyingi, wengine ile BAKWATA ile ba maana yake balaa kuu la Waislamu Tanzania. Lakini kwa sasa baraza alhamdulillah limekaa vizuri, na tangu mwanzo tunawakaribisha Waislamu wote kwenye baraza lao. Hiki ni chombo chao, baraza ni lao, wanatakiwa kutoa ushauri, kutoa fikra, kutoa mawazo namna ya kuliendesha baraza kuu kama hili ambalo lo lenyewe limekaa msonge. Hakuna taasisi iliyokaa msonge isipokuwa baraza tu ndio limekaa msonge. Maanake unaanza juu kabisa taifa, afu unakwenda mpaka chini kabisa kule.
Samaha Mufti wa Tanzania Dr. Abubakar Zubair ibn Ali ibn Mbwana akawaelekea viongozi wa Kiislamu na hususan mashehe na maulama na kuwataka waendeleze jukumu lao la kutoa mafundisho ya Kiislamu na kuendesha darsa kwenye misikiti yote humu nchini ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Niwaagize tu mashekhe wote na maimamu wa misikiti, mwezi huu wa Ramadhani ambao leo tunaukaribisha, tuufanyie kazi vizuri, na haswa kwa kurejesha utamaduni wetu wa zamani wa kuwa kila msikiti unakuwa na darsa.
Dr. Abubakar Zubair ibn Ali ibn Mbwana akatumia fursa hiyo kuwanasihi na kuwasihi mno wafanyabiashara, hususan wale wafanyabiashara wa vyakula na mavazi, kuacha desturi ya kupandisha bei za vyakula ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kumpa nafuu zaidi mwenye kufunga. Kwa hiyo niwaombe wafanye urahisi bila kupata hasara bidhaa zao, ili iwe ni manufaa kwa wenye kufunga na kwa mwezi mzima wa Ramadhani.
Dr. Abubakar Zubair ibn Ali ibn Mbwana akakumbusha nasaha muhimu alizozitoa hivi karibuni na kemeo kali dhidi ya harakati za kurasimisha mahusiano ya jinsia moja. Akasema zoezi hilo linaendelea na kuwataka mashehe wasimamie kukemea tabia hiyo ambayo inakwenda tofauti na desturi za Kitanzania, lakini tofauti na desturi ya Kiislamu.
Na hata aliponitembelea balozi wa Marekani pale ofisini, nchi nzima ikaguna wana wasiwasi labda kutatokea jambo gani. Hatukuzungumza mambo hayo, tumezungumza mambo ya interfaith. Na shahidi wangu Mama Shamim Khan pale nilimwomba awepo naye akawa yupo. Mwezi mzima wa Ramadhani, kila ukitolewa darasa mwisho iwe ni kuzungumzia mambo haya, kwa sababu hali ni mbaya sana, hali haifai.
Akasema vitendo hivyo vinazidi kushamiri humu nchini, mikoa na miji yote, mijini na vijijini, lakini akasema kazi ya mashehe inasimama pale pale ili kupiga vita tabia hiyo chafu.
Ndio maana nasema hili sio jambo la kunyamalia. Mashekhe mseme, kwa sababu kazi yetu sisi mambo mawili makubwa ndani ya Uislamu ni al-amru wan-nahyu, ni kuamrisha na kukataza, ndio kazi tuliyokuwa nayo. Sasa ikiwa nyinyi mashekhe wa taasisi, wa maeneo, mashekhe wa kata, mashekhe wa wilaya, mashekhe wa mikoa, maimamu wa misikiti, makhatibu, mnashindwa kusema jambo hili, Mnatarajia tungojee nini tena? Mnataka tungojee nini? Alafu kazi yenu ya ushehe ni ipi? Mtume ameletwa mubashiran wa nadhira, ndio kazi yake. Hanyamazii jambo lolote baya mtume, ila atalisema. Kwa hiyo na sisi tuingie katika kazi hiyo, tuweze kupiga vita hivi,
Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania ambaye ndiye kiongozi mkuu wa Waislamu humu nchini Tanzania akaiomba serikali yetu tukufu chini ya Mheshimiwa Rais Mama Samia binti Suluhu Hassan kuondoa kodi na ushuru mbalimbali kwenye tende ambazo zinazoletwa na wafanyabiashara na wahisani na wafadhili kuwapa Waislamu mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa ajili ya kufungua saumu zao kama alivyoeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam.
jambo ambalo linasumbua Waislamu kuwa hatuna tende. Kwa hiyo niombe serikali, na mwakilishi wa serikali yupo, alipate Mheshimiwa Rais pamoja na viongozi wake wengine, kwamba Waislamu nchi nzima wanalalamika juu ya swala la tende hakuna, na asili yake ni kule kuzuiliwa kupata msamaha wa tende ambayo haiji kibiashara maskini. Nadhani nyinyi watu wa serikali mnashika vitu vinavyohusiana na biashara. Kitu kinaingizwa hapa bilbalash, hakuna, ni vitu vya bure tu, wanapewa watu sadaka na nini. Inakuwaje hata hapa Kenya watu niliona mwaka jana, mwaka huu ipo au vipi, kwamba tende zile zinaingia free. Hebu tuacheni na sisi kidogo tuone kwamba tende zimeingia free, tuwe tunapata tende na Waislamu waweze kufaidika katika mwezi huu wa Ramadhani.
Aidha, kiongozi huyo wa taasisi kuu ya Kiislamu humu nchini akatumia kongamano hilo adhimu lililoandaliwa na mkoa wa Dar es Salaam chini ya kaimu shekhe wa mkoa huo Sheikh Walid El-Hadi kuikumbusha serikali yetu tukufu na viongozi wote wahusika kwenye sekta ya elimu humu nchini kwamba utaratibu wa kuwaweka wanafunzi kutwa nzima mashuleni kwa lengo la kufanya bidii ya kusoma karibu siku zote za wiki, jambo hilo ni hatari sana. Akaitaka serikali na viongozi na wadau wote wahusika kutazama upya utaratibu huo ambao hivi karibuni umelalamikiwa sana na Waislamu kote nchini, wakieleza kwamba unasababisha mmomonyoko wa maadili unaoendelea kulitafuna taifa letu, hasa kwa sababu watoto hao kwa kukaa kutwa nzima shule wanakosa mafunzo ya elimu ya dini kiasi cha kutowatambua wazazi na hata kukaa mbali na Mwenyezi Mungu mtukufu.
Wamekuwa wanasoma masaa mengi, anatoka saa 11 anarudi saa 3. Hata hiyo akili naye mtu kusoma sana hawezi kuwa na akili hata siku moja. Unasoma unapumzika, rawihul quluba sa'atan fa sa'a, rawihul quluba sa'atan. Lazima mtu apate nafasi ya kupumzika, ndio akili inakaa vizuri. Lakini sio kwamba kusoma kutwa nzima kuanzia asubuhi saa 11 mtu ajisomea, mtoto anasoma huyu, tunamharibu vile vile.
Mheshimiwa Mufti wa Tanzania akawataka Waislamu wote nchini na wananchi wote kushiriki kikamilifu kwenye hafalati, mikusanyiko, matukio na mambo mengi mema yanayofanywa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan humu katika jiji la Dar es Salaam, lakini kote nchini.
Msikose kuhudhuria darsa zitakazofanywa na mashekhe misikitini, lakini msikose bisati la mtoro, lakini vile vile msikose kuhudhuria mashindano ya Qur'ani yatakayofunguliwa na Mama Esha Sururu, kisha baadaye Al-Hikma ya Sharifu Abdul Qadir Al-Ahdali pamoja na Sheikh Kishki, lakini mashindano ya Sheikh Kaporo ambayo ni mashindano ya kimataifa. Tuhudhurie tukaone uhodari wa watoto na vipaji ambavyo Mwenyezi Mungu amewaruzuku.
Hafla hiyo iliyoandaliwa kwenye ukumbi wa Karimjee ilihudhuriwa na waumini wa dini ya Kiislamu kutoka katika jiji la Dar es Salaam, huku maulama na mashehe wakubwa wakiwa wanawasilisha mada mbalimbali katika kuandaa Waislamu kuingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ili wajiandae kimwili na kiroho kuifanya ibada miongoni mwa ibada ambazo ni fardhi ndani ya Uislamu, ibada ya funga.
Kutoka Visual Studio ya ofisi ya Mufti Dar es Salaam, ni mimi Harith Othman Kusa Sanda na Hato Ibn Mriva Albolisi Aliranji Alubayudi Alusongwi Alurombowi Alusalwi Alqadiri Alazhari wa shukran.